MKC Media.
Bani mpenzi mtazamaji wa MKC Media, mimi ni Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera ndugu yetu Isa ambaye tunakwenda kumjua. Bani, hii hapa ni kipindi kabisa baada ya mechi, ni siku ambayo inakwenda kufuatia, ambapo tuko pamoja na watani wetu wawili, mmoja kutoka timu ya Bilombe lakini pia mmoja kutoka kwenye timu ya D1. Hawa ni mashabiki sugu kwa namna moja au namna nyingine, wanakuja kutoa yao ya moyoni ambayo yamepita kulingana na mchezo wa jana ambao umekwenda kufanyika. Na baada ya hapo tumekwenda kujua kwamba timu ya D1 imekwenda kuchukua ushindi kwa mabao mawili. Lakini kama vile wewe ambaye ni shabiki au mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama unakwenda kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa ku update news zetu popote pale ulipo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Kama mimi Kiza OG for Life Gang, mtoto wa mwisho mwao.
Nikuite nani? Okay bana, Kiza mtoto wa mwisho mwao. Bana, wewe ni shabiki wa Bilombe sugu mpaka sasa hivi, japo kipigo ambacho umekwenda kupigwa jana bado unapaka rangi usoni. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante.
Bana, baada ya matokeo ya jana, kwanza ni kitu gani ambacho ulikipokea baada ya ninyi kuja kufungwa kabisa baada ya mchezo kuisha?
Yanawezekana.
Na kitu gani ambacho umepokea wewe moyoni mwako?
Ni kawaida ya mchezo.
Kupigwa na kushinda wote ni kawaida.
Yanawezekana kwa sababu nini? Yale yote matokeo kutokana na 90 ile. Yanawezekana.
Okay bana, lakini pia kama vile shabiki lazima kutakuwepo na maumivu fulani ambayo labda utayapokea.
Nimejisikia lakini siwezi nikasema moyoni. Ni siri yangu mimi.
Okay bana Kiza, mimi nina swali moja ambalo nataka labda nikuulize hapa mbele ya mtani wako, na mtani wako yupo anasikia. Bana, labda unahisi ni kwa nini sana timu yenu na inafungwa sana katika mifumo hii mitatu au minne kwa mfululizo?
Kwa sasa hivi tunajua sisi wenyewe.
Unajua ninyi wenyewe.
Sio mtani wangu.
Okay.
Hivyo hivyo.
Okay.
Mtani wangu shida anajibrandi sana kwa sababu tunampa miezi miaka hii 5 afurahie, na sisi tuko na miaka yetu hapo. Atakuwa anajisikia vibaya huyo.
Okay bana, labda unahisi ni kitu gani ambacho labda kinawafanya ninyi mzidi kupigwa na mtani wenu mara kwa mara?
Ndio maana nakwambia hivi, ni siri yetu, sisi ni familia kule.
Okay bana, mtani ambaye labda ni mshindi katika miaka minne au ambao mnakwenda kushinda timu ya Bilombe kwa mfululizo kabisa. Bana, unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uongoze kumfunga na unahisi ni kwa nini?
Unajua siku zote adui, ukijua siri ya adui ni kwamba adui nikiwa napigana naye ngumi, nikimpiga ubavuni ataumia, nikimpiga kwenye mguu ataumia. Ujue pale unaweza unashinda vita. Sisi D1 tulijua siri ya Bilombe. Bilombe hawana dawa yote, wanalala kwa makaburi. Sisi tukaona kwa makaburi natakiwa sisi tumuombe Mungu sana. Tumuombe Mungu sana, ndio maana tunafanya Allahu Akbar. Sisi ni Mungu D1, tunaamini Mungu, hatuamini kuanzia mambo ya nani ya uchezaji. Sisi tunawashinda kwa maana kwenye mchezo tuliwashinda, hata kwenye ushabiki tulifunika.
Kwa mchezo huyu jamaa hajatushinda, anadanganya.
Mimi nakwambia hivi, hakuna mchezo tena sisi tushajua siri yao.
Kwa mchezo anadanganya huyu. Kwa mchezo.
Kwenye wachezaji sisi tunawashinda. D1 tunawashinda Bilombe.
Anadanganya. Wewe kwa
Sawa? Tunawashinda Bilombe kwa chochote kile. Kama hela sisi tunazo. Hawa wanatushinda uchawi.
na sisi tunazo hela tunazo.
Uchawi. Nini mchawi? Ila sasa hivi tushajua kama
Na ukibisha mimi nitaenda kununua kretium ya Bilombe.
yaani nini mna hela ya kutunulia bia?
Okay bana, turejee bana kwenye timu ya D1.
Tuna hela.
Ndio.
Japo na ubora wenu na kuweza kushinda sana timu ya Bilombe kwa mfumo minne ambao kwamba ni kwa mara nne mfululizo. Okay, labda unahisi ukipewa nafasi ya kutoresha mchezaji mmoja kutoka Bilombe kuja kuchezea D1, wewe unaweza kumtorosha mchezaji nani labda?
Ya kuna dogo fulani hivi na ni beki wa Bilombe anachezaga nyuma. Ule dogo namtaka sana. Na kwa mchezo uliopita hapa hakuna mchezaji ambaye alicheza kumshinda Bwaja. Japokuwa Bwaja anasema mpira umeisha, lakini alijikaza sana. Ule ndo hakuonekana kwenye kwa Mungu wetu. Ule alikuwa kiuchawi zaidi, lakini tulisambua na tutaendelea kuwasambua mpaka mara tano. Kwa maana mimi nataka kutangaza mwaka wangu wa kushabikia, nataka nibaki na watoto. Nishakuwa responsible, natakiwa sasa niwe na watoto hao wadogo wadogo. Miaka 5 tunafunga mara tano. Nilikuahidia siku ile nikakwambia mara tano lazima ifike, na mimi ni staff kupaka rangi na kushabikia D1.
Utapaka.
Okay bana.
Wewe utapaka.
Wewe utapaka.
Kwa nia gani sasa? Nizi mmepigwa na
Wewe sawa tumepigwa, lakini rangi utaipaka tu.
Mimi siwezi nikapaka rangi tena.
Na kama utaipaka mimi nitakufuata kwako.
Napaka rangi mara mwisho nakuja napaka rangi D1.
Okay bana, fursa kama kwa ajili ya mashabiki wa Bilombe bana, wewe kama wewe ulivyoona na ubora wa timu, lakini pia na kumiliki mchezo uwanjani, lakini pia ukija ukipewa fursa kuchukua mchezaji kutoka kwenye timu ya D1, wewe utachukua mchezaji gani labda?
Kwa sasa hivi siwezi nikachukua hata mmoja kwa sababu timu yetu tunajiweza na tuna wachezaji wazuri. Yaani wana uwezo wa kumiliki wachezaji wa diwani.
Sasa mlikuwa na wachezaji, kwa nini mbona mmepigwa? Mmepigwa tena goli mbili.
Okay bana, unahisi ushindi wa wenzako ni kwa kubahatisha au vile wanawashindia mchezo labda?
Wanatushindi mchezo kwa nyuma yani ya uwanja. Ndio wametushinda.
Kwa nyuma uwanja maana yake.
Lakini okay.
Watajua wenyewe. Watakuwa angalia TV.
Bado kuna mpira unachezwa tena nyuma uwanja. Unaona mpira gani wewe unacheza nyuma uwanja?
Wanajua, utajua ujui.
Nini mshabiki zaidi?
Anaenda hapo moyoni. Itoa nini?
Wabokombo jamani, wabokombo Bilombe. Bilombe sasa hivi ni RP.
Bilombe tu. Trois fois.
Ni 4 fois, D1 ni 4 fois.
Okay bana.
Lazima tutaua. Na 5 na wakiendelea kuleta mdomo la tutafika zaidi ya mara 10 ama mara 7 tutapanda. D1 lazima tuoneshe hao watoto.
Nyie mtajionea.
Yeah.
Okay bana, labda ikatokea pia mechi ijayo mnakutana na watani na kulingana wamewafunga mara 4 mfululizo, mnategemewa kuendelea kupigwa au vipi? Mnaweza mkabadilisha matokeo?
Kwa sasa hivi hatuwezi tukaridhika. Ijapokuwa anaweza kaendelea tufunga uwanjani lakini yao mara tano inaweza kaenea. Lakini sasa kitakachofuata wataumia na wao, wataumia kama hivi ninavyoumia mimi, wataumia tu.
Baada ya mara tano. Okay.
Ipo siku Mbemba kotenda alibona ake.
Okay bana, kupokea na kulingana na haya mapokezi ya ndugu yetu ambaye anakwenda kusema labda na nyinyi ipo siku mtaingia kwenye mfumo wao. Hiyo swala wewe unapokeaje? D1 itabaki kwa washindi milele au?
Unajua shida nini? Zamani sisi tulikuwa na wasaliti. Kwa maana sisi tulikuwa tu sisi tukataki shabiki, sisi D1 tukataki shabiki. Unakuta shabiki anaishi MA, lakini sisi tunampokea anakuwa shabiki. Sasa wale ndo walikuwa wanatunguzia, wanaongwa hela wakipewa tu 500,000 anasaliti timu, akipewa 100,000. Kuna wengine wanasaliti timu kwa maana pombe. Lakini sasa tushakuwa wazalendo. Sawa, kama Kongo yetu sasa hivi imesimama ni wazalendo. Na sisi D1 tumeamua kuwa wazalendo. Ushindi lazima, na wakiendelea kucheza itakuwa miaka nenda rudi mpaka kambi itaisha. Tutakuwa tunapiga.
Okay bana, kulingana na muda unakwenda, labda una neno moja kwa sababu ya kuambia mashabiki wa D1 pamoja na mashabiki wa timu yako ambao labda ni timu yako ambayo nipendelea Bilombe.
Wasikosee kufuatilia timu ya Bilombe na tunaipenda sana popote pale walipo. Timu ya Bilombe ni kubwa sana kuliko timu nyingine hapa kambini Nyarugusu.
Okay bana, rejea kwako pia na wewe una neno gani?
Blaza, mimi nataka kusema kwamba D1 ni timu namba 1 hapa kambini. Pili nataka kusema kwamba
Na huyo hapa akishirika nitampiga.
mashabiki tu tunachukua hekima kwenye masuala ya nani ya mpira.
Avime timu kuu. Sio timu kuu.
Nyinyi natakiwa muwe mnachukua hekima.
Huyo hapa sio timu kuu.
Oh blaza, subiri kwanza niongee kwanza kidogo.
Wewe nani wewe? Wewe
Kwa tunachukua hekima kufuatana na nini? Kwa maana jana kuna watu hapa D1 walala wanaumia.
popote ilipiga.
Kuna mmoja kama mimi nilipigwa mawe.
Wewe nani?
Sijakataa. Kuna watu wengi. Kuna dada yetu hapa alivunjwa jicho hivi.
Nani alipiga? Huyo anadanganya. Huyo alivunja na nani? Unajua kuvunja jicho.
Alivunjwa jicho. Unasikia?
Unajua anadanganya.
Lakini hizo zote nataka tu kuambia kwamba matimu kuweni na hekima zaidi ya watu wa Bilombe wanavurugu.
Anadanganya.
Na jana sisi tulichukua hekima, ndio maana tulishinda mchezo wa jana.
Unaona?
Hatungechukua hekima hii Bilombe jana, kweli tungeharibu ile mechi.
Kasoro unaona? Unaona?
Lakini hekima ndani yetu, na ningeomba timu zote hapa kambini na watu wote na manager tu tunachukua hekima.
Unadanganya. Kwa nini nyinyi mlikuwa
Nyinyi mmeshapigwa, sawa?
tumepigwa? Sasa kwa nini unaanza kwa timu zote unaanza kudanganya?
Subiri turu wa mwisho tumalizane na nyinyi. Sisi mkataba wetu ni
Okay bana, mimi labda niwashukuru kwa muda wako, lakini pia tu
Nini? Mimi nitachapa muone huyu.
wewe ni shabiki wako bana. Hii hapa ilikuwa ni MKC Media na mimi ni Francis. Hao ni watani wa jaji kama unavyokwenda kuwaona wakitaniana hapa mbele ya kamera. Bana, nikutakia kila laheri. Okay.